Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Makusanyo na mafanikio ya sekta ya madini. Mwaka wa fedha 2015/16, sekta ya madini ilikusanya shilingi bilioni 161. Mwaka wa fedha 2023/24, makusanyo yaliongezeka hadi shilingi bilioni 753. Mwaka wa fedha 2024/25, lengo la makusanyo ni trilioni 1, ambapo katika robo ya kwanza pekee zimekusanywa zaidi ya milioni 300. Mafanikio haya yanatokana na mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ambayo yameimarisha ufuatiliaji na uwazi katika sekta ya madini. Uanzishwaji wa masoko na vituo vya ununuzi. Masoko 43 na vituo vya ununuzi 105 vimeanzishwa kudhibiti utoroshaji wa madini na kuongeza uwazi katika biashara hiyo. Hatua hiyo imesaidia kudhibiti utoroshaji wa madini, lakini kwa wale wachache waliokamatwa wakitorosha madini na kupatikana na mahakama kuwakuta na hatia, serikali imechukua hatua kali ikiwemo kufuta leseni zao na hawaruhusiwi kufanya biashara ya madini hapa nchini. Mazingira bora kwa wachimbaji wadogo. Mnamo mwaka 2019 wachimbaji walikuwa wakilipa zaidi ya asilimia 30.3 ya mapato yao kama kodi na tozo, lakini baada ya serikali kusikiliza changamoto zao, hivi sasa serikali imepunguza tozo na kodi hadi asilimia 9.3 na wachimbaji wanaopeleka dhahabu kwenye mitambo ya kusafisha hawalipi mrabaha, hivyo wanabakiwa na asilimia 4 tu. Serikali imekuwa ikiwekeza kwa kuwasaidia wachimbaji wadogo, ikiwemo manunuzi ya mitambo ya uchorongaji kupitia STAMICO ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Pia serikali kupitia Wizara ya Madini imeanzisha programu maalum ya Mining for Brighter Tomorrow, yani MBT, kwa lengo la kusaidia vijana na wanawake kujihusisha katika uchimbaji wenye manufaa. Kuhusu madini ya almasi na tanzanite, mahitaji duniani yameshuka kutokana na ongezeko la almasi za maabara. Tanzanite, serikali imerejesha hadhi ya madini haya kwa kutunga sheria na kurudisha masoko ya ndani. Sheria mpya inaruhusu minada ya ndani na ya kimataifa ya madini ya vito. Maudhui ya ndani, yani local content, na ajira kwa wazawa. Ajira za moja kwa moja kwa Watanzania katika sekta ya madini zimefikia zaidi ya 16,000, huku nafasi za juu kwa baadhi ya miradi mikubwa zikiwa mikononi mwa Watanzania wazawa. Kampuni za Kitanzania zinashiriki moja kwa moja katika kusambaza bidhaa na huduma kwa migodi mikubwa, hali inayopelekea kuongeza ajira kwa Watanzania na mzunguko wa fedha kubaki hapa nchini. Madini mkakati na muhimu kwa teknolojia ya kisasa. Tanzania ina madini muhimu yanayotumika katika teknolojia za hali ya juu na viwanda. Kinywe muhimu katika utengenezaji wa betri haswa kwa magari ya umeme. Nikel hutumika katika chuma kisichoshika kutu na betri za lithium ion. Cobalt hutumika kwa betri na uhifadhi wa nishati. Lithium ni muhimu kwa betri za magari ya umeme. Madini adhimu ya ardhi, yani rare earth elements REEs, kama niobium na tantalum yanayotumika katika simu, mitambo ya upepo na vifaa vya kijeshi. Mkakati wa kuongezea thamani madini nchini. Malengo ya 2050, dunia inapanga kuachana na magari ya petrol na diesel, lakini Tanzania imejikita katika kuongeza thamani ya madini hapa nchini badala ya kuyasafirisha ghafi ili kuboresha ajira na uchumi. Kiwanda cha kusafisha makinikia, ekari zaidi ya 1300 zimetengwa Buzwagi kwa ajili ya kiwanda cha kusafisha madini ambako nikel kutoka Kabanga itasafishwa. Leseni ya uchimbaji haitatolewa kwa wawekezaji ambao hawajawasilisha mpango wa kujenga kiwanda cha kusafisha madini hapa nchini Kwa mujibu wa sheria ili kulinda ajira za Watanzania. Gesi ya helium na fursa kwa madini ya kinywe. Tanzania ina hifadhi kubwa ya gesi ya helium katika mikoa ya Songwe na Rukwa inayotumika katika vifaa vya matibabu kama MRI. Tanzania ni ya tatu Afrika kwa uzalishaji wa kinywe na mradi mkubwa unatarajiwa kuongeza uzalishaji ili kuimarisha nafasi ya nchi katika sekta hii duniani kote. Kuhusu mkutano wa kimataifa wa uwekezaji kwenye sekta ya madini 2024, Novemba 19 hadi 21 mwaka huu 2024, katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam. Mkutano huu unawaleta pamoja wawekezaji, viongozi na mawaziri wa kisekta kutoka nchi mbalimbali na maafisa kutoka nchi mbalimbali kwa lengo la kubadilishana uzoefu na kukuza uwekezaji katika sekta ya madini. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha mazingira ya uwekezaji nchini. Mfano, kampuni ya BHP inatarajiwa kurudi kuwekeza nchini kupitia mradi wa Kabanga Nickel baada ya kusitisha shughuli zake barani Afrika zaidi ya miaka 15 iliyopita. MOHAB TV Dodoma.